Kupitia Wizara ya Elimu imezindua rasmi vifaa zaidi ya 100 vya kukausha mazao ya mahindi. Vifaa hivyo vitasaidia wakulima kukabiliana na upotevu wa mazao baada ya mavuno kote nchini, haswa wakati huu wa msimu wa masika ya El Nino unayoshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini.
Mashine takriban 100 za kukausha nafaka zimezinduliwa rasmi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa lengo la kukabili hasara kwa wakulima wakati wa kuvuna mazao.
And the gaps that arose in the first phase. We are better prepared than before. So number one, I want to assure the farmers, kama tulijaribu within one year na tumefanya hiyo kazi, this time round the distribution of fertilizer will be better. We have adequate supply of fertilizer and we only tell you do your main business, which is kwenda kwa shamba, weka fertilizer, palilia, tuvune, tumekuletea dryer, mastore iko. So
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashine hizo, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kuwa gharama ya kukausha mahindi sasa zitashuka kutoka shilingi 300 hadi shilingi 70 kwa gunia na kuwapunguzia wakulima shilingi 230.
Yes. These are very serious equipment. They are expensive equipment. Na tumezipeana na ziko hapo na zinatumia stima. Ni zinatumia hii gari ina hiyo kilugha ya kimainjinia inaitwa dynamo ama nini?
Kulingana na Linturi, gharama ya kukarabati mashine hizo ni ya chini mno, gharama ambayo hata serikali ya kaunti una uwezo wa kukarabati, huku akisema kuwa Wizara ya Kilimo inajizatiti vilivyo kuongeza idadi ya vifaa hivyo, piga jeki shughuli za kukausha mazao ya mahindi ambayo kwa msimu kama huu wa gharika ya El Nino utasaidia pakubwa.
Ya stima, ya diesel na ya tinga, so mambo mingi. So technology imeenda juu sana. Kwa hivyo hapa mambo ya mafuta ama shida hapana, haiko. So utaamua unataka kuweka kwa stima, unataka kuweka diesel, kuendesha na tractor inji chanji yenyewe, mambo ni yako. Lakini we have 100 dryers.
Regan Lemeguran, Runinga Look Up.